Kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Okay, karibu sana. Hii ni sehemu pekee ya kupata info zote zenye ujazo wa siasa, burudani, michezo. Of course, hii ni moja pekee, Ngasa Online TV, na mimi ni mpenyezaji wako na naomba unipe sikio nikupenyezee habari hii. Watu 14 wamefariki dunia na wanne kujeruhiwa baada ya daladala waliokuwa wakisafiria kugongana na lori. Ajali hii imetokea leo Juni 25 saa 10 alfajiri katika eneo la Dundani wilayani Mkuranga mkoani Pwani. Sasa mganga mkuu wa hospitali ya wilaya ya Mkuranga Dr. Steven Mwandambo amethibitisha vifo hivyo. Amesema maiti za watu 14 zimepokelewa na kuhifadhiwa katika chumba cha maiti hospitalini hapo. Anasema ni kweli tukio limetokea alfajiri, tumepokea miili 14 na majeruhi wanne, amesema Dr. Mwandambo. Kati ya majeraha hao amesema mmoja hali yake ni mbaya na walikuwa wanahangaika kuona maisha yake. Okay, usisahau kusubscribe hapo chini Ngasa Online TV. Jina langu naitwa Jacqueline Victor Kuanda. Tanzania imefanikiwa kuzishawishi nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC kutangaza vituo vya utalii huku kila mmoja ikibaki na utambulisho wake. Hoja hiyo imeridhiwa licha ya mjadala ulioibuka kwenye mkutano wa 8 wa itifaki wa utalii na usimamizi wa wanyamapori. Mkutano huo wa kisekta wa baraza la mawaziri wa jumuiya hiyo ulifanyika Juni 23 mwaka huu jijini Arusha. Kwenye hoja yake, Tanzania ilitaka kuboreshewa kifungu cha 4 cha itifaki hiyo kinachozitaka nchi wanachama kutangaza eneo lote la EAC kama kituo kimoja cha utalii. Kukazia msimamo wake, Tanzania ilikataa kusaini itifaki hiyo iliyojadiliwa kwa zaidi ya miaka 7 kabla ya mapendekezo yake kuingizwa kwenye kifungu hicho kinachosema kila nchi mwanachama itatangaza jumuiya kama kituo kimoja cha utalii. Mvutano uliokuwepo kati ya Tanzania na wanachama wake ni mapendekezo ya kutaka maneno huko kila nchi mwanachama ikibaki utambulisho wake halisi yaongezwa kwenye kifungu hicho. Katika mjadala huo, Tanzania iliungwa mkono na Burundi ikipigwa na Kenya, Uganda na Rwanda zinazosema hakuna haja ya kubadilisha kifungu hicho. Sudan Kusini haikushiriki mkutano huo. Unaweza ukatucheki kupitia kurasa zetu Instagram Bosi Ngasa Dodoma, Facebook Bosi Ngasa. Unajua nini cha kufanya? Unachotakiwa ni kubonyeza button hapo chini kilichoandika subscribe, kisha bonyeza kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata story kama hizi. This is Ngasa Online TV na mimi ni Jacqueline Victor Kwanda.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.